Karibu msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Muuaji Mwenye Tabasamu. Katika sehemu ya kwanza, msimu wa kwanza, tulishia pale ambapo Mzee Emerson alikuwa ameamua kwenda makaburini kwenda kucheki mazingira alikuwa amekaaje mpaka aonekane mtaalamu ambaye ilisemekana kwamba alikuwa amekufa miaka mingi nyuma, leo hii anaonekana tena mtaani. Lakini wakati huo pia bibie wa kuitwa Lilian alikuwa ameshaenda kwa mtaalamu Andrea kwenda kufunguka kwamba alikuwa anampenda na anaomba sana basi wawe katika mahusiano. Wakati huo mama alikuwa amechanganyikiwa mara baada ya kusikia kama mtoto wao ameenda kutoa maombi hayo kwa huyo bwana mdogo, na alihisi kabisa kwamba utajiri wao utakuwa kwa mashakani, si utajiri wao pia hata maisha yao. Nini kiliendelea? Tulipoishia ni mzee alikuwa anaelekea makaburini. Mtunzi wa simulizi ni Alex wa Milazo, mimi ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata simulizi hii kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na pia unaipata pale ndani ya SMX hapo ambako kote inapatikana mwanzo mpaka mwisho, haina kusubiri. Kilichoendelea basi kama kutulia ni kujuze ni ndani ya simulizi Muuaji Mwenye Tabasamu. Ni makaburi ya Kisutu. Anaingia katika uzio wa makaburi yale sambamba na ulinzi mkali ambao ulikuwa unamzunguka ukimlinda ili asipate madhara yanayoweza kugharimu maisha yake. Mzee Zaga ndiye mlinzi ambaye alikuwa akihudumia kwenye makaburi hayo akiwa ni mlinzi. Hivyo kitendo cha kuona gari likiwa limeingia ndani ya uzio wa makaburi hayo anayoyalinda, upesi sana akasogea pale ilipo gari lile. Wandugu karibuni. Mnaweza kusema tu niwasaidie nini labda? Alisema Mzee Zaga, mlinzi wa makaburi yale ya Kisutu. Hakuna hata mmoja aliyemjibu. Kimya kilitanda huku Mzee Emerson akionekanika kuyatupa macho yake huku na kule kuangalia makaburi yaliyokuwa yamesheheni mara hapo. Yapo makaburi yaliyokuwa yamejengwa kifahari, lakini pia yaliyokuwa yamejengwa kawaida, na vile vile alipata kuona makaburi mengi mengi tu ambayo hayakujengwa kuta yoyote ile, isipokuwa tu yalionekana kama matuta tu. Mlinzi Mzee Zaga alivuta subira kusikiliza nini ambacho wataongea watu hao. Hatimaye Mzee Emerson alifungua kinywa chake na akakohoa kidogo, alafu akasema, namtambua kwa jina moja tu, lakini kifuatacho ni maelezo namna jinsi ambavyo maziko yake yalivyokuwa, maana najua kabisa kwamba utakumbuka tu jinsi alivyozikwa. Sidhani kama kuna mtu mwingine yeyote yule ambaye aliwahi kuzikwa namna ile. Hakika ilikuwa ni historia ambayo si rahisi kufutika kwa kile mtu aliyekuwa amepata kuhudhuria katika mazishi yale. Nani huyo? Mzee Zaga akauliza huku akiwa amepigwa na taharuki kubwa sana moyoni mwake. Mapigo ya moyo wake hayakusubutu nayo kuenda kawaida, yalikwenda kasi kwelikweli hadi ubongo wake nao ukijaribu walau hata kukumbuka mazishi hayo anayozungumzia Mzee Emerson. Hata hivyo hakuna alichoambulia, badala yake tu ni kwamba akataka mzee huyo ajaribu kumkumbusha. Lakini Mzee Emerson hakumkumbusha isipokuwa alimtajia kwanza jina la marehemu husika. Anaitwa Andriano, lakini kuna jina la utani alipenda sana kulitumia, alisema Mzee Emerson. Mzee Zaga akahoji haraka sana, jina gani hilo? Moko, alijibu Mzee Emerson. Moko? Ha, nampata sana huyo mwamba. Ni mmoja kati ya watu wema waliogeuka sumu hapa jijini. Ni nani asiyemtambua huyo mtu? Karibu kila mkazi wa Dar es Salaam hii hapa anamjua kabisa Moko kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya, alisema Mzee Zaga sambamba na kujaribu kuelezea hisia zake juu ya mtu huyo anayeitwa Moko. Wapi lipo kaburi lake? Nifuateni, alijibu kwa ufupi tu Mzee Zaga, na kisha akaongoza watu hao, Mzee Emerson pamoja na walinzi wake wawili, huku mlinzi mmoja akisalia kwenye gari. Wakaluka kaburi moja baada ya jingine. Zaga aliwaongoza mpaka pale alipokuwa amezikwa mwamba huyo. Hatimaye walipata kuliona kaburi lenyewe ambalo lilikuwa liko shaba la gabala. Hata msalaba ambao ulikuwa umewekwa katika kaburi hilo ulikuwa unakaribia kuanguka. Zaidi ni kwamba hukuwa na jina wala tarehe ya kuzaliwa mpaka kufa kwake mara hapo. Ni kaburi tu mfano wa tuta ambalo lilikuwa linaonekanika mbele ya macho yao. Hili ndio kaburi alilozikwa mwanaharamu Moko, alisema Mzee Zaga. Wakati huo Mzee Emerson akilikodolea macho kaburi hilo, akilichunguza kwa kina kirefu na mapana tu ya kutosha, akidhani kwamba huenda akaona dalili yote ya kufukuliwa kaburi hilo, lakini hakugundua jambo hilo. Na ndipo alipoteta na Mzee Zaga akimtaka kaburi hilo lifukuliwe. Mzee Zaga akashtushwa na jambo hilo, na ndipo alipomuuliza, kwa nini unataka kufanya kitendo kama hicho bwana? Huna imani kabisa kama Moko kafa, au unataka tu kugundua nini kwa mfano? Alikunja uso mara hii Zaga huku akiwa anamkazia macho Mzee Emerson, ishara ya kwamba hatakuwa tayari kabisa kufanya hicho ambacho Mzee Emerson anataka kifanyike. Lakini Emerson alijua nini anatakiwa kufanya ili mzee huyo akubali kitendo hicho cha kufukua kaburi.
Pesa ndio sabuni ya roho. Pesa ndio mwisho wa mambo yote. Kupitia pesa akaamini lazima tu mlinzi huyo atakubali tu kufukua kaburi hilo, na hapo ndipo atakapoamini kwamba yule anayehisi ndiye ni yeye au ni mtu mwingine. Mzee Emerson alisema, najua hili jambo lazima litashtua tu moyo wako, lakini mimi nataka tu tufanye jambo hili kwa sababu nina jambo langu mimi. Yaani mkono mtupu haulambwi, hilo hata mimi mwenyewe nalitambua vyema kabisa. Sasa hebu basi kuna kiasi cha shilingi milioni 3 hapa. Yaani kama tutakubaliana na mimi. Mzee Zaga akatabasamu kwanza baada ya kusikia kiasi hicho cha pesa kilichotajwa. Alipokatisha tabasamu lake akamtazama mzee Emerson kisha akamjibu, asante kwa kujua wajibu wako. Kazi nyepesi sana hii. Lakini utaongeza shilingi 300,000 ili uweze kwenda kwa haraka iwezekanavyo. Itakapotimu mnamo saa 7 rejea hapa ili kazi ifanyike huku ukishuhudia, alisema mzee Zaga, mlinzi wa makaburi ya Kisutu. Mzee huyo aliamua kukubali kufukua kaburi hilo ili Emerson aridhishe shauku ya moyo wake. Na sasa baada tu ya makubaliano hayo akarejea ndani ya gari lake na safari ya kuelekea nyumbani kwa mzee Kashinde kuzuru msiba wake, huku akijua fika itakapofika usiku tu wa manane kutakuwa na shughuli maalum huko makaburi ya Kisutu. Wakati mzee Emerson akiwa amegubikwa na shauku ya kutaka kujua ukweli wa kifo cha bwana Andriano, upande wa pili kuna binti aitwaye Mary Zongo, mtoto wa jaji mkuu Jaji Zongo. Yupo katika hatua mbaya sana ya mateso yasiyokuwa na mfano yanayofutika ndani ya moyo wake. Alijikuta akiangua kilio pindi alipokuwa anaiona picha kubwa ambayo ilikuwa ipo ukutani, picha ambayo ilionekanika sura ya mwanaume akiwa na wingi wa tabasamu. Hakika alilia sana. Kuna muda aliamini kwamba huenda yupo katika ndoto na sio kwamba ni kweli hicho ambacho alikuwa anakumbana nacho katika hali hiyo ni jambo ambalo lipo kwenye uhalisia kabisa. Muda wote yeye alikuwa ni mtu wa majonzi, na hata akiwa na furaha pindi ubongo wake unapokuwa umetokea kukumbuka pigo ambalo limeacha doa kabisa katika maisha yake. Hujikuta akiwa anabubujikwa na machozi na hata furaha yake kuyeyuka mithili ya mawingu yayeyukapo angani. Wazazi wake walijitahidi mno kufanya kila namna ili binti yao ayasahau hayo yote kwa kumpeleka katika kumbi mbalimbali za sinema kwa lengo la kumfanya asahau yote yanayomtesa moyo wake na kuchosha ubongo wake, lakini bado Mary aliendelea kuteseka tunayo hali. Ni Andriano ndo kijana aliyekuwa ameonekanika kwenye picha ile kubwa ambayo ilikuwa iko ukutani. Mwanaume aliyetokea kumpenda kwa 100%. Alijitoa kwa mengi mno kwa ajili yake. Na siku ya mwisho kabisa kuona sura yake ilikuwa ni siku ile ambayo ndoa yao ilishindwa kumalizika baada ya Andriano kuzidiwa ghafla wakati akiwa anamvisha pete binti huyo. Huu ndo ukawa ni mwisho wa kuiona sura ya kipenzi chake cha moyo wake, kwani siku hiyo iliyofuata alipata kuiona sura hiyo kwa mara nyingine tena, safari hii akiwa katika hali ya umauti. Siku ya leo binti huyo aliamka wala hata kutoka chumbani, bali muda wote alikuwa akitazama picha ya mwanaume ambaye alikuwa ni wa ndoto zake. Pindi atazamapo picha hiyo, ubongo wake ulikuwa unajenga taswira ya kumwaminisha kuwa mwanaume huyo bado yupo hai. Lakini alipokumbuka kuwa siku ya kifo chake vyombo vingi vya habari viliripoti kwamba amekufa, huku vingine vikithubutu kuandika kuwa jambazi sugu limekufa, ndipo hapo akili yake ilipojirudi kabatilisha taswira ile ya awali ambayo ilikuwa inamtaka amini kwamba bado yungali hai. Safari hii akaamini sasa kwamba amekufa na kamwe hatoweza kurejea tena ulimwenguni, kwa kuwa aliondoka huku akiwa bado anamhitaji. Ili hali zaidi ya miaka 5 ameishi kwa kukosa furaha kisa tu kuto kumuona mwanaume huyo, na ndipo alipoona kama hana thamani ya kuendelea tena kuishi. Maumivu makali yaliyokuwa na usibu katika moyoni mwake, akihisi njia rahisi ya kuweza kuepuka ni kuiondoa roho yake tu na si vinginevyo, ili hali imani yake ikimtuma kuwa huenda akifa ataweza kukutana na kipenzi cha moyo wake tu aitwaye Andriano, ambaye usiku wa manane kuna mpango kabambe kwenye kaburi lake. Tayari mzee Emerson anataka kufukua kaburi la Andriano ili ajiridhishe na nafsi yake tu ambayo inahisi kuwa hakufa kama wengi wanavyoamini, isipokuwa tu bado yupo hai na ameamua kubadilisha aina ya maisha aliyokuwa akiishi hapo awali kwa kujikita katika shughuli za kupiga zeze. Zaidi ya yote, picha ile ya Adriano ambayo Mercy alionekanika kuishika na kuitazama huku akigubika na machozi ilifanana fika na sura ile Andrea mpiga zeze, yani Andrea na Adriano wote wanafanana. Swali ni kwamba kipi kitakwenda kutokea? Kwako kutulia, mimi naendelea kukujuza. Iko hivi. Juma, Tony, Boko na wewe hapo bwana Kweche.
Nimewaita kuna issue hapa ya kufukua kaburi. Hii kazi inabidi ifanyike muda mfupi sana. Yaani kufukua na kisha kulifukia. Mzee Zaga aliongea maneno hayo akiwa anawaambia mmoja kati ya watu ambao amekuwa akishirikiana nao katika kazi mbalimbali zinazohusiana na eneo hilo la makaburini. Sasa kusafisha makaburi pindi wanapopewa jukumu hilo na watu wenye ndugu waliokuwa wamekwisha kupoteza maisha na kuzikwa mahali hapo. Lakini pia vile vile watu hao walikuwa wanashughulika na shughuli za uzikaji, hasa pale inapotokea kwamba marehemu amekosa ndugu, jamaa na marafiki zake wa kumzika, hivyo hubeba jukumu hilo la kuzika, kazi ambayo iliwapatia mkate wa kila siku. Basi leo hii walikuwa wanasikia dili la kufukua kaburi kutoka kwa Mzee Zaga. Si mara yao ya kwanza kufanya kazi hiyo, la hasha. Mara nyingi sana wamekuwa wakifanya kazi hiyo pindi inapotokea mtu anahitaji kiungo cha marehemu kwa ajili ya kazi zao tu mbalimbali, hususani za kishirikina. Kwa hiyo kitendo cha kusikia dili hilo, wote mioyo yao ikalipuka furaha, kwani walijua kabisa fika pesa ya kutosha watapokea tu kutoka kwa hilo dili. Safi. Tunahitaji kujua tu malipo yakoje Mzee Zaga. Maana hii ndio shughuli yetu ambayo inatufanya sisi tuishi hapa mjini. Familia zetu kupata mkate wa kila siku ni hiyo kazi. Jamaa anayefahamika kwa jina la Tony alisema maneno hayo. Muda huo huo Boko akadakia kumuuliza kiasi gani kwenye dili hilo atatoa. Kila mmoja hapa anapokea shilingi 50,000. Uhakika yani. Na pesa yenu mtapokea baada ya kazi tu. Alijibu Zaga. Punde si punde Kweche akasonya alafu akasema, "Ni pesa ndogo sana hiyo mzee. Alafu usipende kabisa kutuzoea kiasi hicho. Hii ni kazi. Hebu jaribu kuheshimu basi kazi za watu. Hivi tangu lini eti tukafanya kazi kama kwa kiasi kidogo cha pesa kama hicho? Kumbuka hiki tunachokifanya ni kama biashara ya magendo. Lakini pia ni dhambi ambayo sidhani kabisa kama hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweza kutusamehe. Aling'aka Mkweche huku uso wake kama ukunja kwa ndita. Dhahiri hakufurahishwa kabisa na ofa aliyokuwa ameitaja Mzee Zaga. Shilingi 50,000 kwa kila mmoja ni kiasi kidogo sana cha pesa ambacho Mkweche hakutaka kubaliana nacho. Hata wenzake waliunga mkono pingamizi hilo japo kwa ishara ya vichwa. Ah, mbona unaongea sana wewe? Mwanaume hutakiwi kuongea maneno mengi laini kiasi hicho. Unalialia tu Mkweche, yaani unathubutu kabisa kusahau kabisa maisha ambayo uliokuwa nayo mwanzo. Sisi kukushika tu mkono, Unapata vijisenti ghafla tu unaanza kuvimba kichwa. Umeota mapembe mwamba. Tambua kwamba hiyo shilingi 50,000 unaipata usiku mmoja tena kwa dakika 30 tu. Je, kazi gani nyingine ambayo unahisi kwamba inaweza kukuingizia pesa hiyo tu kwa muda kama huo? Ulikuwa unabeba taka wewe. Hebu sema umewahi kupata pesa kama hiyo kwa dakika 30? Mzee Zaga naye akapayuka. Aliongea kwa hisia kali sana kiasi cha macho yake kubadilika kabisa, yaligubikwa na hali ya kujawa na wekundu, ishara ya kwamba amekasirika sana. Lakini Mkweche hakuwa tayari kabisa kubadilisha msimamo wake. Bado aliendelea kusimamia msimamo ule ule wa kukataa kabisa kufanya kazi ya kufukua kaburi kwa shilingi 50,000. Ndipo Zaga akamgeukia Tony, Juma na Boko kisha akasema, vipi ninyi? Na nyinyi mnaungana na huyu fala? Mpo tayari kabisa kuacha pesa hiyo eti kisa tu maneno ya huyu bwege? Ah, sio bwege wala sio fala. Mkweche yupo sahihi kabisa Zaga. Yaani mara nyingi sisi umetugeuza kama kitega uchumi chako tu. Kwa sababu madili mengi kama haya yanapitia mikononi mwako, pesa unachukua wewe, halafu mwisho wa siku unakuja kutupatia kijipesa kidogo tofauti na ile ambayo unakuwa umekabidhiwa wewe. Alidakia Boko naye maneno hayo aliyaongea kwa jazba. Alizidi kuunga mkono kile ambacho alikuwa amekiongea Mkweche. Hivi leo mna nini nyinyi? Mbona mnashindwa kuwaelewa? Alishangaa sana Mzee Zaga kuona vijana hao wamekuwa tofauti kabisa na siku nyingine. Alimtazama mmoja baada ya mwingine na wote wakaonekana kukunja nyuso zao tu ngumu mithili ya kisigino cha mtembeza njegele. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa yuko upande wake. Mwishowe Zaga hakuwa na namna. Aliwapa nafasi waseme wanahitaji kiasi gani cha fedha ndipo wafanye hiyo kazi. Shilingi 150,000 kwa kila mmoja wetu, akaropoka Boko. Kama kawaida wazee wakamuunga mkono wa kutikisa vichwa vyao ishara ya kwamba wameridhia kabisa kufanya hiyo kazi endapo kama Zaga atatoa kiasi hicho cha pesa kwa kila mmoja. Alinyamaza kimya Mzee Zaga akionekana kutafakari hili na lile. Kimya kidogo kikawa kimetawala kwa takriban dakika 2 kama si 3. Na vijana hao walikuwa ni watulivu huku shauku yao kubwa wakitaka kusikia kipi atakachojibu mzee huyo. Hatimaye Zaga alikubali kutoa pesa hiyo. Japo alikubali kwa shingo upande, ila kamwe haikuweza kuwafanya hao vijana kupunguza hitaji la moyo wao. Msimamo wao ulikuwa uko pale pale, kwa kila kichwa kulamba shilingi 150,000. Unaweza kutuonyesha kaburi sasa, jukumu tuachie sisi, alisema Tony. Ni kaburi la Moko ndilo ambalo tunataka kulifukua, alijibu mzee Zaga. Moko? Huyo huyo Moko tunayemjua sisi. Kwa Kwa nini kaburi lake lifukuliwe? Ina maana kwamba kuna mtu ana mashaka juu ya kifo chake? Moko ameshakufa. Kila mmoja anatambua hilo. Labda tu kama mtu anataka kuchukua mfupa wake tu kwa ajili ya kutaka kuchunguza Mwamba alikuwa ni binadamu aina gani. Kwa matukio aliyokuwa ameyafanya, ni uhakika kabisa kwamba kuna baadhi tu ya raia mpaka sasa hivi hawaamini kama Mwamba ameshafukiwa na tani karibuni 10 za udongo. Sikilizeni, hakuna haja ya kuendelea kujaji hili wala lile. Cha muhimu hapa, hakikisheni kwamba itakapofika mnamo saa 7 usiku kazi hiyo imeanza. Wakati vijana hao wakijaji hili na lile kuhusu kufukua kaburi la Moko, Mzee Zaga alikatisha jambo hilo, akawahimiza kwamba wasiendelee kujiuliza kuhusu mtu ambaye kila mmoja anatambua fika kwamba ameshapoteza maisha. Zaidi aliyotaka kwamba watawanyike na itakapofika ule muda unaotakiwa basi wakutane kwa mzee wa kazi mara moja. Muda huo ilikuwa ni jioni saa 12. Hivyo yalibaki masaa machache sana kufika zoezi hilo kuanza. Lakini wakati hayo yakiendelea hapo makaburi ya Kisutu, ukisubiriwa muda sahihi wa kuweza kufika kaburi uweze kufika kazi ianze, huku upande wa pili nako nyumbani kwa Jizongo vilio taaruki vikalipuka kwa pamoja. Kizaazaa cha aina yake kinatokea baada ya Mercy kukutwa chumbani kwake akiwa amejichoma kisu tumboni mwake kwa lengo la kujiua baada ya kuchoshwa na usongo wa mawazo yasiyokauka kichwani mwake tangu pale alipoiona sura ya kipenzi chake siku ile ya mwisho kabisa akiwa katika hali ya mauti. Haraka sana anakimbizwa hospitali kwa lengo la kupata matibabu ya haraka mno kuokoa uhai wake ambao ulikuwa hati hati kuyeyuka. Hata mara baada ya kumfikisha Zongo na mkewe walikuwa katika hali ya huzuni isiyokuwa na kifani. Hakuwa na imani ile thabiti ambayo ingewafanya kuamini kwamba mtoto wao Mercy anaweza kupona. Walihangaika, viti vilikuwa vikaliki, jopo la madaktari lilikuwa likihangaika ndani ya wodi ile aliyokuwa amelazwa Mercy na kisha kutoka. Walipishana wote wakawa bize kuhakikisha binti wa jaji mkuu anapona. Na pindi walipoona kwamba nyuso za wazazi hao zimejaa hofu na huzuni, wakawapa matumaini kwamba binti yao atapona, hivyo wanahitaji utulivu, maombi pia, ili Mungu naye apate kushusha utukufu wake, Mercy apone. E Mwenyezi Mungu, niponye binti yangu, alisema Mama Mercy Mrs. Zongo. Uso wake ulikuwa umeshachoshwa na chumvi chumvi ya machozi. Mapigo ya moyo wake yakawa yanakwenda kasi sana, na kila daktari aliyekuwa anamuona akitoka ndani ya wodi ile aliyokuwa amelazwa binti yake alikuwa anamfuata na kisha kumuuliza hali ya Mercy yupo katika hatua gani. Alijibiwa majibu ya kupewa moyo tu na kisha kuendelea na majukumu mengine mbalimbali kwa wagonjwa wengine na hata pia kwa binti huyo aitwaye Mercy, ambaye penzi la Adriano lilimpelekea kuchukua maamuzi mazito ya kutaka kujitoa uhai wake, huku akiamini kuwa endapo akifa huenda akaweza kukutana kabisa na mpenzi wake huko paradiso. Tayari usiku ulikuwa umeingia, jiji likagubikwa na giza totoro. Siku hiyo jiji lilikuwa limechangamka sana. Lilipambwa na honi mbalimbali za magari pamoja na pikipiki, achilia mbali bajaji. Mishemishe zilikuwa zinaendelea ndani ya jiji la biashara, jiji ambalo mchana shwari kabisa, usiku shari. Kwenye moja kati ya fukwe maarufu jijini humo alionekanika mwanaume mmoja akiwa amesimama akitazama namna ambavyo mawimbi makubwa yalivyokuwa yanalindima katika bahari ile ya Hindi. Maji yalijikosha nchi kavu na kisha kurudi baharini. Muda mfupi baadaye akaonekanika mtu mwingine akimfuata yule mtu ambaye alikuwa amesimama kitambo kirefu akiyatazama mawimbi yale ya bahari, na kabla hajamkaribia alisimama kisha akasema, muda huu ni saa 5, 6 kasoro hivi. Nina jambo jipya kwako. Nahisi kwamba ile plani yako inakwenda kuota mbawa, kwa sababu tayari kuna mtu ambaye ametoa oda kaburi lako lifukuliwe. Nadhani kwamba ile itakuwa ni tatizo kwako, hasa pale ambapo watakapokuwa wamekuta kaburi liko tupu, wakati kila mtu anafahamu kwamba umekufa. Adriano, tafadhali jitokeze tu. Utaishi haya maisha mpaka lini bro? Alisema mtu huyo wa pili kutokea kwenye fukwe hiyo, naye hakuwa mwingine bali alikuwa ni kijana Tony, mmoja ya watu watakaoshiriki dili la kufukua kaburi la Adriano, alimaarufu kama Moko. Tony ndo mtu pekee anayetambua uwepo hai wa Adriano Mwamba, ambaye ni vigumu kusaulika kwenye vichwa vya wakazi wengi wa jiji la Dar es Salaam, hasa hasa wale watumishi wa serikalini sambamba na matajiri. Mbona hofu? Tony, kumbuka kiapo chako eh? Alijibu Adriano kisha kaikoki bastola yake na kumtupia Tony, halafu akataka aende haraka sana kulitetea kaburi lile ambalo mzee Emerson anataka kujua kama kweli mtu yule hatari kwa maisha yake alizikwa ama la. Nenda kalitetee kaburi langu. Hakikisha kwamba hakuna anayejua siri hii ya kwamba mimi sikufa, alisisitiza Adriano na kisha kutokomea zake. Wakati huo Tony alitimua mbio kuwahi huko makaburini kuandaa mazingira ya kuwahadaa wenzake ili kuhakikisha kwamba kaburi lile halifukuliwi. Lakini alipofika alikumbana na harufu ya bangi. Hali hiyo ilimshtua mno, akahisi tayari wameshamuwahi. Alishtuka mno. Alijikuta akiwa amesimama huku akiwa katika hali ya kupigwa butwaa. Hatimaye alisikia sauti ya sururu chepe vikigongana, kwa maana hiyo tayari shughuli ya kufukua kaburi ilikuwa imeshaanza. Punde si punde likamjia wazo la kuhakikisha kwamba anavuruga shughuli hiyo kwa kupiga risasi angani. Lakini alipotaka kuichomoa bastola ile aliyokuwa amepewa kwa ajili ya kazi hiyo, ajabu, aliikosa. Ilidondoka chini pasipo ya mwenyewe kujua. Imekuwaje tena? Mbona mnakwenda kinyume na jinsi ambavyo tumekubaliana? Muda hujawadia. Cha ajabu ni kwamba mmeshaanza kabisa harakati za kufukua. Ina maana tayari mmeonyesha hali ya kunisaliti, si ndio? Alisema Tony huku akiwa anatetemeka. Kijasho chembamba nacho kikawa kinamvuja, mapigo ya moyo wake yalikuwa yanamwenda mbio. Yote hiyo ilikuwa ni moja kati ya mbinu ya kutaka kusitisha zoezi hilo, kwani endapo kama angelikuwa na ile silaha aliyokuwa amepewa na Adriano, basi asingetumia maneno isipokuwa angetenda tu kwa kuwapasua tu vichwa vyao. Kwani tabu iko wapi Tony? Unaweza kujumuika sasa, maana hata hivyo bado hujachelewa, Boko alisema. Muda huo huo Juma naye akadakia kwa kusema, tuendelee na kazi bwana. Acheni mara moja, acheni mara moja kufanya ufala. Alifoka Tony sambamba na kuwavaga Boko na wenzake, kisha kuanza kuwanyang'anya vifaa vile walivyokuwa wanatumia kufukua kaburi. Hali hiyo iliwafanya watu hao kuamini kwamba Tony si mtu mzuri upande wao, na ndipo walipomshushia kipigo kikali sana. Hata pale Tony alipojaribu kujitetea, juhudi zake ziliota mbao kwa sababu alizidiwa nguvu, kitendo ambacho kilipelekea kupigwa na kulegezwa vibaya mno. Walipohakikisha kwamba Tony hajiwezi, wakamtupa kando ya kaburi alilofukua, kisha shughuli ikaendelea. Ikiwa muda huo huo mzee Emerson alikuwa anawasili katika makaburi hayo. Alionana na mzee Zaga, kisha naye mzee huyo akampeleka mahala panapofanyika kazi hiyo. Ulikuwa ni usiku mrefu sana, usiku wa hekaheka. Hakuna ambaye alitambua kinachoendelea ndani ya makaburi hayo ya Kisutu. Emerson akapata kushuhudia namna ambavyo kaburi linaendelea kufukuliwa. Hatimaye walifanikiwa kufukua kaburi lote. Waliona jeneza ambalo lilikuwa limechakaa sana. Upande mmoja lilikuwa limeshaanza kuoza. Juma, Boko pamoja na Mkweche waliendelea tu kushirikiana tu kulichomoa jeneza hilo kwa lengo la kulitoa ndani ya kaburi hilo ili wafunue waone kilichomo kama ambavyo mzee Emerson alivyokuwa anahitaji. Punde si punde jeneza likafikishwa juu ya uso wa ardhi. Boko alipotaka tu kufunua, ghafla alishikwa mkono wake huku akipewa onyo kufanya hicho anachotaka kufanya. Aliyetamka onyo hilo alikuwa ni mzee Emerson, ambapo sauti hiyo aliitoa kwa mamlaka. Jukumu lenu ni kulitoa nje jeneza, nje kabisa. Hayo mengine niachieni mimi, alisema mzee Emerson huku akiufuta udongo ambao ulikuwa juu ya jeneza hilo. Ilibidi Mkweche na wenzake kusimama kando, ingawa mioyo yao na fikra zao zote zilikuwa juu ya kutaka kufahamu kilichomo ndani ya jeneza hilo. Hatimaye Emerson alifungua jeneza hilo, ajabu hakukuta mfu. Alichokikuta ilikuwa ni kipande cha gogo kilichokuwa kimehifadhiwa ndani ya jeneza hilo. Hata hivyo, kipande hicho kilikuwa kimeshaanza kushambuliwa na mchwa kama ilivyokuwa kwa jeneza hilo. Emerson alishtuka sana. Vijana hao nao waliofanya kazi hiyo ya kufukua kaburi hilo walipigwa na taharuki ya aina yake. Achilia mbali mlinzi wa makaburi hayo aitwaye Mzee Zaga, naye alishangazwa sana na kitendo hicho. Mwili wake uko wapi? Alihoji mzee Emerson huku akihema haraka haraka, macho yake nayo yasiamini kabisa yanachokiona. Alijikuta akichungulia kaburi akizani kwamba huenda akaona mwili wa marehemu pembeni, lakini bado mambo yakawa ni yale yale tu. Hakufanikiwa kuweza kuona chochote. Sasa basi ilibidi amgeukie mzee Zaga. Alimkunja shati kisha akamsisitiza aseme ukweli wa mchezo uliokuwa umechezeka baada hapo. Emerson aliamini fika mzee Zaga alikuwa anatambua kwa vyovyote vile kuwa ni njia iliyotumika Adriano kuwa hai. Kupitia jambo hilo la kukosa mwili wake, hatimaye moyo wake ukaamini kwamba yule kijana mpiga zeze aliyemuona kule mapambano ndiye yeye mwenyewe. Hivyo alihisi lazima atakuwa amedanganya kifo na cha kujifanya tu kujikita kwenye maisha ambayo kiuhalisia sio maisha yake. Mzee Emerson alienda mbali zaidi kufikiria kuimarisha ulinzi nyumbani kwake, lakini pia vile vile kusuka mpango kabambe wa kumuua mazima, huku akihitaji kichwa chake ili awe na amani ndani ya moyo wake itakayomfanya aamini kwamba alikufa kihalali. Sifahamu chochote, yani hata kama ukinipiga utakuwa unanionea. Hakuna asiyejua kifo chake.
Na hata mazishi yake pia yalivunja rekodi kwa kuhudhuriwa na watu wengi sana. Sasa unafikiria kwamba mimi nitafanya njia gani ya kuweza ya udanganyifu kuhusu kifo chake? Huwezi amini, hata mimi mwenyewe ndo umenifumbua macho hapa. Nisingefahamu kabisa swala hili kabisa yani. Mzee Zaga akajitetea. Aliongea maneno hayo kwa uoga huku akiwa anatetemeka. Muda huo Emerson alimwacha, akachoma bahasha ya kaki kwenye mfuko wa ndani wa koti lake ambalo alikuwa amelivaa, akaibwaga chini na kisha akaondoka katika kaburi hilo huku akiwa na mawazo tele. Alijiuliza kila aina ya maswali ambayo hata hivyo aliyakosa majibu yake kabisa. Alitokomea zake ndani ya gari akarudi hoteli ambayo alikuwa amefikia. Kamwe hakuwa na haja ya kuendelea kutaka kupeleleza ili kujua nani aliyemuua mzee Kashinde. Moja kwa moja alijua fika Adriano ndio ambaye alikuwa amefanya umafia ule. Kibaya zaidi kilichomshtua ni aina ya kifo alichokuwa amekufa mzee huyo, hivyo akaamini kabisa kwamba hata yeye atakufa kifo alichokufa yeye, kwani moja ya watu waliokuwa wamefanikisha mpango wa kumuua yeye Kashinde alishiriki. Hofu ikazidi kumjaza mzee huyo. Alikiona kifo kipo karibu yake kabisa, lakini pia alihisi hata familia yake itakuwa ipo kwenye matatizo makubwa mno kwa sababu muuaji alikuwa karibu nao. Alipofika kwenye hoteli ile alishindwa kabisa kupata usingizi kabisa, muda wote akionekanika kujawa na wasiwasi. Ilibidi pia ampigie simu mkewe kwa lengo la kumpa taarifa kuhusu kile ambacho amekutana nacho, lakini simu ya mkewe iliita muda mrefu pasipo kupokelewa. Yote hiyo ni kwa sababu usiku ulikuwa ni mrefu mno. Hata hivyo hakuwa tayari kukata tamaa. Akahisi kamwe hawezi kabisa kupata usingizi kama hatowasiliana na mkewe amwambie jambo hilo tata lenye kushangaza, pamoja na kumtahadharisha kuhusu kuwa makini, na kwa kuwa adui waliyemtilia shaka kuwa ndiye au siye, hatimaye amegundua kwamba ndiye yeye mwenyewe. Basi kitendo cha mkewe kutokupokea simu kilimuudhi sana na kumchafua mno. Ila mwishowe simu yake ilipokelewa. Unapata wapi usingizi Mama Lilian? Alisema mzee Emerson kwa sauti ya hamaki. Mkewe akashusha pumzi ndefu kisha akajibu, sikuwa vizuri mume wangu, kutwa nzima ya leo, yani kichwa kilikuwa kinaniuma sana, alijitetea. Mzee Emerson akapoa kidogo kisha akauliza hali ya binti yake, lakini pia akaulizia maendeleo ya mkewe, vyote kuhakikisha kuwa wapo salama. Naye ndio alipokuwa anahitaji kujua kipi ambacho amefahamu mpaka wakati huo wanaongea usiku wa manane. Ulimi wa mzee Emerson ulikuwa ni mzito sana. Alijikuta akishikwa na kigumizi, kinywa chake kikiwa kizito kusimulia. Aliyo mkewe aliitambua, na ndipo alipomtaka mumewe ajitahidi tu kumwambia ukweli wa mambo jinsi alivyokuwa. Yupo hai, alijibu kwa ufupi tu mzee Emerson na kumfanya mkewe ataharuki. Aliamini ndo huyu ambaye binti yake ametokea kumpenda. Tulia, usitetemeke mke wangu, usitetemeke. Niombee tu kwamba kesho nitoke salama huko, nianze safari salama. Nikija huko ndio tutajua sasa kipi cha kumwepuka huyo mshenzi. Kinachotakiwa ni kuhakikisha kwamba unazidi kumlinda mtoto wetu asitoketoke nje hovyo. Tutamkosa endapo kama utafanya uzembe, aliongeza kusema mzee Emerson akimuasa mkewe ambaye muda huo alikuwa akitokwa kijasho chembamba baada ya kusikia kwamba Adriano yupo hai. Aliwaza atafanya nini ili binti yake asiendelee kumzoea yule kijana ambaye upande wao walijua kwamba sio mtu mwema. Lakini wakati mama huyo akiwa anawaza jambo hilo, huku upande wa pili makaburini, vijana hao waliokuwa wamepewa jukumu la kufukua kaburi sasa walianza zoezi la kulifukia. Huku pesa alizokuwa amekabidhiwa kila mmoja alikuwa amechukua chake. Zoezi hilo lilipokamilika, kila mmoja akashika 50 zake na kumwacha Tony pale makaburini akiwa katika hali ya kupoteza fahamu. Alipozinduka baada ya masaa mawili kupita, hata akajishangaa tu amefikaje mahala hapo katika wingi wa makaburi hayo. Lakini zilipo katika takriban dakika kama 5 hivi, 15, polepole tu ubongo wake ukaanza kurejesha kumbukumbu za matukio yaliyotokea muda mfupi uliopita. Alikumbuka kuwa Adriano alimpa kazi ya kuhakikisha kwamba kaburi lake bandia halifukuliwi, ila alipokuja kutazama pembeni yake alipata kuona kaburi hilo lipo tofauti kabisa na jinsi ambavyo lilivyokuwa hapo awali. Kwa maana hiyo kaburi limefukuliwa. Hakika alilia sana Tony, tena kwa uchungu, akiamini kuwa tayari ameharibu mpango wake ambao alikuwa amejiwekea kwa kutaka kudanganya kifo ili tu jambo lake liweze kutimia. Swali ni jambo gani hilo? Na je, huyo ndo Andrea? Na kwa nini aliamua kudanganya kifo? Ilikuwaje wakati alikuwa amezikwa kabisa eti? Tutajua tu. Tunaendelea na sehemu hapa ya pili ya simulizi Muuaji Mwenye Tabasamu, mtunzi akiwa ni Alex wa Milazo.
Mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Tunaendelea. Tony baada ya kuona mambo yameshaharibika hakuona haja ya kurudi kule ufukweni kumpa taarifa Moko kuhusu kilichotokea, kwa sababu aliamini fika jamaa atamchukulia mzembe tu au kafanya kusudi kama si kumuua kabisa. Hivyo alichokifanya ilikuwa ni kurudi nyumbani na wala hata kutamani kuonana tena na mtu yule ambaye kwa kipindi kirefu amekuwa akisaidiana naye tu kuhusu mambo mbalimbali yanayoendelea kila siku iitwayo leo. Lakini wakati Tony akiwa anaendelea tu kukimbia huku akiweweseka, mara ghafla kuna mtu alitokea mbele yake. Alishtuka sana. Akasimama akarudi nyuma hatua kadhaa. Hakuweza kumtambua sura yake kwa namna mtu huyo alivyokuwa ameficha uso wake kwa kuvaa maski. Lakini kupitia umbo lake tu alilokuwa ameliona aliweza kupelekea Tony kumtambua. Ni Moko, mtu ambaye ndiye alikuwa akimkimbia. Alitambua uwepo wa Moko malapo ni ishara tosha kwamba roho yake ipo rehani kuanzia sasa. Hivyo ilibidi ajishushe aombe msamaha kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Nipe silaha yangu, alisema Moko mara tu Tony alipokuwa amemaliza kuomba msamaha. Silaha hakuwa nayo. Alimwambia pia jambo hilo, na ndipo hapo Moko alichomoa kishoka chake kidogo akakishusha kwenye shingo ya kijana Tony, akiamini fika lazima atakuwa amemuuza. Pia kitendo cha kupotea silaha ile, upo uwezekano mkubwa wa kuhisiwa kwamba yupo duniani, hali ambayo upande wake aliamini kwamba si vyema kwa kuwa anayo sababu iliyomfanya adanganye kifo. Baada ya kuhakiki na kuona kwamba Tony ameshafariki, upesi akaelekea kule makaburini kuangalia nini ambacho kilikuwa kimetendeka. Lakini pia alitaka kuonana na mlinzi wa makaburi yale, Mzee Zaga. Alipofika alizama mpaka ndani ya uzio wa makaburi yale na moja kwa moja akafika kwenye lile kaburi ambalo kila mmoja aliamini fika ndipo alipozikwa mara tu alipopoteza maisha. Alikuta kaburi limefukuliwa, kwani udongo mbichi ulikuwepo, na vile vile jinsi lilivyokuwa limefukiwa awali na hivi sasa hivi ilikuwa ni tofauti kabisa. Akashusha pumzi ndefu, kisha macho yake yakatazama kule ilipo nyumba anayolala mlinda makaburi hayo, na hatimaye akaamua kumfuata. Na alipofika alikuta mlango uko wazi, akazama moja kwa moja ndani wakati huo akiwa anachomoa kishoka chake kwa ajili ya kuweza kumpasua kichwa mlinzi huyo. Lakini kumbe Mzee Zaga alimuona muda mrefu sana na alihisi kuwa mwenye kaburi ameamua kurejea tu kuangalia kilichofanyika. Kwa hiyo alihisi lazima kwamba atafuatwa, na hiyo ikawa ndio sababu iliyomfanya atoke ndani mbio mbio kisha kwenda kujificha. Moko alizunguka mpaka nyuma ya nyumba hiyo. Alitazama huku na kule kwenye makaburi ambayo yalikuwa yanazunguka nyumba hiyo. Alifikiria kwamba amejificha tu kwenye makaburi yaliyokuwa mahali hapo, lakini hakufanikiwa kumuona. Hivyo akaondoka zake tu, ingawaje aliapa kurudi kula naye sahani moja, kwa kuwa alichokifanya ilikuwa ni uharibifu wa kuharibu mipango yake. Lakini jamaa anaondoka mahali hapo, huku upande wa pili vijana wale waliokuwa wamefukua kaburi na kukuta kaburi halina mwili wa marehemu husika. Jambo hilo liwatatanisha sana na kuacha midomo wazi. Licha ya kuchukua kiasi kile cha pesa walichokuwa wameachiwa na mzee Emerson, lakini pia walikuwa na hofu kubwa mioyoni mwao. Walijihisi kwamba wako hatarini, kwani hawakujua nini dhumuni la jamaa kuamua kudanganya umma kuhusu kifo chake. Hivyo ilibidi waende kutoa taarifa jeshi la polisi, nalo jeshi hilo tayari lilikuwa katika mpango wa kumsaka muuaji aliyemuua moja kati ya abiria pale uwanja wa ndege wa kimataifa na wa Mwalimu Julius Nyerere. Kwa hiyo kupitia maelezo ya vijana hao ikawafanya waamini kuwa bado Moko yupo hai na ndiye ambaye atakuwa muhusika wa kifo cha abiria yule. Inspekta Nyonzo, Kamanda Dula hapa naongea. Nataka kujua uko wapi kwa sasa. Na vipi mmefanikiwa kuweza kuwakamata hao washenzi? Hakikisheni hawarudi tena kupora raia. Ilibidi kamanda mmoja kumpigia simu kamanda mwenzake ili kufahamu walipo, wapi alipo. Dhumuni kubwa lilikuwa ni kutaka kuanza kuunda kikosi kazi ambacho kitaanza mara moja kumsaka jamaa popote pale. Nipo Ilala, lakini hapa kuna mwili umetupwa kiholela hapa. Yaani kuna mtu huyu hapa hajatambulika ni nani hasa, ila aina ya kifo alichokufa kwa kweli ni cha kuogopesha sana, alijibu inspekta huyo aliyetambulika kwa jina la Nyonzo. Hakuwa peke yake, bali aliambatana na makamanda wengine ambao walishirikiana kuleta amani kwenye baadhi ya maeneo ambayo vurugu zilikuwa zikishamili. Makundi ya kihuni yaliongezeka. Mbali na vifo vya mara kwa mara, vile vile raia walikuwa wanapoteza mali zao kiholela sana kwa kuvunjiwa maduka, huku wengine wakiibiwa kwa kukabwa kabisa. Na huo ulikuwa ni mpango maalum, wito kutoka serikalini kutaka polisi wawajibike ipasavyo kuhakikisha kwamba wanalinda raia na mali zao. Oh Mungu! Inspector Dula alishtuka sana kusikia kesi nyingine hiyo ya mauaji.
Lakini zaidi ya yote alihitaji kujua wamefika hatua gani kuhusu kutokomeza makundi hayo haramu huko mtaani. Nyonzo akamjibu kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Basi fanyeni upesi kuja ofisini, kuna jambo tata hapa ambalo tunatakiwa kuliundia tume. Yaani mpaka ifikapo asubuhi kila kitu kiwe sawa, alisema Inspector Dula mara baada ya kuhakikisha kwamba mambo yamekwenda vyema huko mtaani. Tayari kulikuwa kumekucha. Habari kuu kila kona ilikuwa ni kuhusu kaburi alilozikwa Moko kukutwa halina maiti. Habari hiyo asubuhi hiyo ya mapema ilikuwa ikisambaa polepole, lakini hatimaye ilisambaa kila sehemu na kila mtu alitambua hilo. Wafanyabiashara ndogo ndogo na wale wafanyabiashara kubwa kubwa walipeana taarifa hiyo tata, lakini pia wafanyakazi katika taasisi mbalimbali waliambiana jambo hilo na kustaajabu, nalo likathubutu kuacha watu midomo wazi. Mnamo saa 11 karandinga zaidi ya tatu ambazo zilikuwa zimebeba maskari ziliwasili katika makaburi yale ya Kisutu, huku likiambatana na wale vijana waliokwenda kutoa taarifa kuhusu kaburi la mtu aliyetambulika kwa jina la Moko, mtukutu aliyekuwa amewapa wakati mgumu sana maskari yao. Dhumuni la kufika mahali hapo ilikuwa ni kutaka kujihakikishia ukweli wa mambo kuhusu lile waliokuwa wameambiwa na vijana wale, lakini kwanza walihitaji kuonana na mlinzi, yani Mzee Zaga. Alikwenda kumwita na moyo wake ukawa na wasiwasi kumkuta salama, kwani kwa kuwa haikuwa ni kawaida yake mtu kuingia na ndani ya uzio huo na makaburi na afu asimfuate. Hivyo kitendo cha wao kuwasili mahala hapo na tena wakafika mpaka sehemu ya tukio pasipo yeye kutokea, hakika kilimshtua na kumtia wasiwasi wa hali ya juu sana. Hatimaye alifika na alikuta mlango uko wazi, akapaza sauti kumuita, lakini hakusikia Mzee Zaga akiitikia, isipokuwa tu kwa mbali alipata kusikia kikoroma. Ikabidi azame mpaka ndani, huko alimkuta Mzee Zaga akivuja damu kwa wingi puani na masikioni. Alitaabika kiasi kwamba muda wa kuendelea kuwa hai ulikuwa unahesabika. Mkweche aliogopa huku akipiga kelele kutoka ndani mbio mbio, na askari watatu walizikoki bunduki zao na kisha kusogelea nyumba ile haraka sana iwezekanavyo. Walimkuta Mzee Zaga tayari ni maiti. Askari karibia wote sasa ikabidi wasogee pale walipokuwa wenzao. Walipigwa na butwa kidogo hivi. Jambo ambalo lilifanya ukimya utawale kwa sekunde kadhaa. Inasikitisha, inashangaza, lakini pia inaogopesha. Sisi kama jeshi la polisi, haya ndio majukumu yetu. Hakuna wakati mgumu upande wa jeshi la polisi kama maafa ya watu kuuliwa na watu au mtu asiyekuwa anajulikana, ili hadi kwamba jeshi mkashindwa kutokomeza tatizo hilo. Hii ni mtihani kabisa, lakini itabidi tutatue tu kwa haraka sana iwezekanavyo kabla mambo hayajawa makubwa. Lakini pia tunapaswa kuchimbua ili kujua ni nani aliyefanikisha msiba ule bandia na ilikuwa ni kwa lengo gani hasa. Nikiwa namaanisha kwamba kifo cha bwana yule aliyejulikana kwa jina la Moko. Tukishapata jibu ndipo tuanze kudili na mmoja baada ya mwingine, kwa sababu lazima kutakuwa na timu tu katika hili. Iweje tuyashuhudie mazishi yake alafu leo hii kaburi lifukuliwa alafu kukuta kwamba hakuna ishara yote ya mfu kuhusika? Tuna kazi ya ziada jamani. Kamanda Dula aliongea kwa msisitizo mkubwa sana huku akiwa anamtazama kamanda mmoja baada ya mwingine. Pindi ukiwa unaundwa mpango madhubuti wa kuweza kusaka kiini cha kile kinachotatanisha juu ya kudanganya kifo kwa Moko, mtu ambaye kila mmoja alijua kwamba amekufa. Vile vile kumsaka ili kutambua ndiye yeye ambaye alikuwa anafanya mauaji ama la. Huku upande wa pili mzee Emerson Tadi alikuwa yuko ndani ya gari akielekea uwanja wa ndege kwa ajili ya safari ya kurudi nyumbani kwake huko kijijini Mbeya, kwani alichokuwa amekifuata tayari alikuwa na uhakika nacho. Kwa kumbe yule mtu ambaye alikuwa ameamini kwamba amekufa bado yuko hai, kwa maana hiyo asipoziba ufa mapema basi atajikuta anawajibika kujenga ukuta. Hivyo lazima tu afanye kila jitihada za kuhakikisha kwamba hafanikiwi kumrudisha kwenye dunia ya ufukara. Akawaza kumuua na kuhitaji kichwa chake, kama si hivyo basi kumtia ulemavu wa macho, yani ashindwe kabisa kuona. Yote hayo mzee Emerson akawa anatafakari akiwa yuko ndani ya gari, huku ulinzi ukiwa umeimarika vya kutosha. Aliwaza kumtendea ushenzi Andrea baada tu ya ushahidi wote kukamilika. Hakujua kuwa wakati anatafakari kumfanyia unyama huo, tayari binti yake ametokea kumpenda kwa moyo wake wote kijana yule ambaye yeye Anaamini kwamba alidanganya kifo. Mzee Emerson alizidi kupigwa na zogo la mawazo kichwani mwake. Hata alipokuwa amekwea ndege bado dhoruba la mawazo lilizidi kabisa kuutafuna moyo wake mpaka mwisho wa safari yake. Hatimaye alifika nyumbani kwake salama salimin. Alipokelewa na mke wake kwa mikono miwili, tabasamu la furaha isiyokuwa na kifani. Japo mzee huyo alijitahidi kujibu tabasamu la mkewe, lakini bado alijikuta akiwa anashindwa kabisa. Shauri la fikra zake kumfikiria mwamba yule aliyekuwa amezikwa, huku akishuhudia kabisa ingawa kaburi lake limekutwa halina kitu. Mke wangu, nahitaji kupumzika sasa. Nitakapoamka najua kabisa nitakuwa nimeshapata jibu mwafaka ni kipi cha kufanya, alisema mzee Emerson huku akitembea kuelekea chumbani kwake. Alipokikaribia kitanda mkewe akampunguza vazi lake la suti ambalo kama amevaa siku hiyo, kisha akajitupa kitandani kwa kulala kifudifudi, huku mawazo tele yakizidi tu kuutafuna ubongo wake. Wakati Emerson akiwa anapitia hali hiyo, huku upande wa pili mapambano sokoni, kijana Andrea kama kawaida alikuwa akitafuta shilingi kwa kutumia talanta yake. Aliwaimbia watu mbalimbali nao walimpa pesa. Alifurahia kazi yake hata asijue kuwa mzee Emerson anatarajia kumuundia mpango kabambe wa kuweza kuondoa uhai wake tu kwa kuamini kuwa ataweza kumuua siku za usoni, akisadiki kwamba uwepo wake ndani ya jiji hilo ni kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa kile ambacho amewahi kukifanya miaka mingi iliyopita. Burudani iliendelea. Watu wakapokea burudani kutoka kwa Andrea. Aliimba kwa umahiri mkubwa sana. Palipohitajika hisia aliimba kwa hisia, na palipohitajika kuonyesha furaha alifurahia pia. Yaani ikawa ni kivutio tu kwa kila mmoja ambaye alikuwa anamuona Andrea, kijana ambaye walimbatiza jina la Andrea Mpiga Zeze. Ilipofika jioni saa 11 tu, watu mbalimbali wakaanza kusambaa, wakarudi majumbani kwao. Muda huo mawingu mazito yalikuwa yametanda angani, ishara ya kwamba muda wote ule mvua inaweza kunyesha. Unyeshaji wa mvua ni jambo la kawaida katika jiji hilo maarufu sana kwa ajili ya kilimo, hasa nyakati za masika. Sasa yoyote ile, siku yoyote ile, mvua inanyesha. Andrea akiwa miongoni mwa watu wale walioamua kuondoka mahala hapo na kukimbilia nyumbani, aliridhika na kile kidogo alichokuwa amekipata. Hivyo alibeba zeze lake kisha akatimua mbio kurudi nyumbani kabla mvua kubwa hiyo iliyokuwa inatarajiwa kunyesha muda wote ule haijaanza kushuka. Alipofika nyumbani, alimkuta Lilian akiwa ameketi nje ya nyumba yao. Alishtuka sana Andrea pindi alipomuona, na binti huyo alipoiona sura ya Andrea alisimama huku akiwa na wingi wa tabasamu bashasha lililomfanya uzuri wake kuzidi kutradadi. Habari yako? Pole na kazi. Lilian alimsabai Andrea, ambapo naye kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa taharuki ndani yake, hali ya kuwa akimtazama kwa wasiwasi, alitikia salamu ile. Salama, karibu nyumbani. Nimeshakaribia. Nimekuja sasa hivi. Nimekuja kuchukua jawabu langu tu. Bila shaka utakuwa umeshafikiria na umepata jibu sahihi kabisa kunipatia kuhusu ombi langu, aliongeza kusema Lilian. Andrea akabaki akajikuta akiwa anashikwa na kigumizi. Alishindwa kutoa jibu papo hapo, lakini mwisho alikubali kuwa yupo tayari kuingia naye kwenye ulimwengu mpya kabisa wa mapenzi, ulimwengu ambao hata siku moja Andrea hajawahi kuukanyaga. Hivyo hakujua raha ya kupendwa na wala hata kujua uchungu wa kupendwa. Lilian binti Emerson alifurahi mno jawabu hilo, akajikuta akiwa anamsogelea jirani kabisa na kumkumbatia na kisha kumpa mabusu motomoto. Mvua ambayo ilikuwa ikijiandaa kwa kipindi kirefu sasa ikaanza kushuka. Iliwanyeshea we, huku akiwa hapo kwenye kumbatio la huba. Kwa mara ya kwanza Andrea anajikuta akibadilishana mate na binti huyo. Ni kitendo ambacho hakuwahi kabisa kukifanya hata siku moja tangu azaliwe. Hivyo alijihisi tofauti kabisa, akajihisi yupo kwenye ulimwengu mwingine kabisa ambao ni tofauti kabisa na huo aliopo. Kumbatio lao likachukua takriban dakika 10. Hatimaye wawili hao wakang'atuka na sasa kila mmoja akawa anamtazama mwenzie. Andrea alikuwa amelegea, macho yake yamebadilika kabisa na kuwa mekundu, ili hali mapigo ya moyo wake yalikuwa yanamwenda mbio. Unaishi peke yako? Lilian alimuuliza. Hapana, naishi na mamangu lakini ni mlemavu wa akili, alijibu Andrea kwa sauti ya chini kabisa. Nahitaji kuonana naye. Ikibidi nimsabahi. Sawa, twende ndani. Wawili hao wakashikana mikono na kuingia ndani. Lilian alikuwa na shauku ya kutaka kumuona mamake Andrea, na kweli pindi alipomuona aliumia sana kumkuta katika hali hiyo. Hata chozi la huruma likathubutu kumtiririka. Hakuweza kabisa kuzungumza naye lolote lile kwa kuwa mama huyo hakuwa ana ufahamu wowote. Baada ya muda mfupi Lilian aliomba ruksa ya kuondoka, kijana Andrea akamruhusu. Lakini kabla hajaondoka akamwambia kuwa amemletea zawadi. Ndipo Andrea akawa na shauku ya kutaka kujua ni zawadi gani hiyo. Hapo sasa walitoka ndani wakaelekea ilipo gari. Alifungua mlango kisha akatoka na gitaa jipya akamkabidhi. Hakika Andrea hakuamini macho yake. Kwa hiyo kumiliki gitaa ndo ilikuwa ni shauku yake kubwa. Sasa leo hii anapata hitaji la moyo wake kupitia binti huyo ambaye aliyemaliza kumwelezea hisia zake. Ibana, ni jambo lililomfurahisha moyo wake mno. Alimshukuru kiasi kwamba hata moyo wake ukazidi kumpenda binti huyo wa mzee Emerson. Lilian alimwahidi kumfanyia mengi mno, yote hayo ikiwa ni sababu ya upendo wake juu yake. Kisha kusema hayo, alizama ndani ya gari na kisha kuondoka mtaa huo, huku moyoni mwake akiwa na furaha tele kama ilivyokuwa kijana Andrea ambaye naye alijawa na furaha. Alijikuta akipiga gitaa hilo sambamba na kuimba wimbo uliokuwa unapenda sana kuimba. Furaha isiyo kifani katawala moyoni mwa kijana Andrea. Wakati huo Lilian anawasili nyumbani kwao. Alishangaa kuona magari sita yote yalikuwa ni ya kifahari yakiwa yameegeshwa eneo husika. Ugeni huo ulimshtua mno. Na pindi alipozama ndani sebuleni alikuta wanaume kadhaa wamesimama huku wakiwa wamevaa suti nyeusi na miwani meusi. Ili hali nyuso zao zikiwa zimekunja ndita. Wakati huo huo kwenye meza kuu alionekanika baba yake mpendwa ameketi meza moja na rafiki yake wa kipindi kirefu sana. Wawili hao walikuwa wakipata mvinyo huku maongezi mawili matatu yakichukua nafasi. Wote ni watu wenye pesa, utajiri wa kutosha wanamiliki. Bado Lilian alizidi tu kustajabu huku akiwa anashangaa moyo wake kujawa na wasiwasi tele. Zaidi ya yote alimfuata kijakazi wao jikoni kisha akamuuliza kama kuna dodosa yoyote ile ambayo alikuwa amesikia kuhusu ugeni huo wa ghafla. Kweli kuna kitu kwa mbali nimeweza kukisikia, alijibu kijakazi huyo, binti mdogo wa makamu aliyekuwa ametambulika kwa jina la Susan. Kitu gani? Kwa shauku kubwa sana Lilian alihoji, ambapo binti huyo mmoja kati ya vijakazi wanaohudumu katika jumba hilo la kifahari la mzee Emerson alijibu, wamepanga kudumisha urafiki wao zaidi na zaidi, kwa maana kwamba utaolewa na mtoto wa mgeni huyo aliyekuja hapa. Lakini pia si hilo tu dada Lilian, kuna siri nyingine hapa nataka nikuibie. Ni siri gani hiyo? Alihoji Lilian huku mapigo yake ya moyo akiwa na mwenda mbio. Binti huyo kijakazi alishusha pumzi ndefu kwanza, akamtazama Lilian kwa macho ya aina yake, alafu akasema, ni vyema kama ukaacha mara unachofikiria juu ya yule kijana, kwa sababu nimesikia babako akizungumza na yule mzee kwamba anataka kumuua, na sijajua ni kwa sababu gani, lakini nahisi kwamba chanzo ni wewe. Nyamaza! Acha kuongea ujinga Susan. Hakuna mtu atakayethubutu kumuua wangu mimi, alifoka Lilian. Ndipo Susan alipomuomba radhi kisha akatoka akaondoka zake tu huku nyuma akimwacha Lilian akiwa hajui nini cha kufanya. Taarifa hiyo ilimshtua moyo wake. Aliwaza atamwambia nini Andrea ili amuelewe, lakini je, afanye nini ili kumweka salama penzi lake lisimsababishie umauti. Alijikuta akiangua kilio tu. Alilia moyoni. Wakati huo huo tu kwa upande wa pili jijini Dar es Salaam, baada tu ya kusemekana kwamba aliyedhaniwa amekufa kumbe hajafa, ilibidi matangazo ya picha yake yabandikwe kila sehemu, lakini pia liliorodheshwa dau utakalopewa mtu yoyote atakayeweza kufanikiwa kumuona na kisha kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, kwani tayari huo ulikuwa ni mpango wa kumsaka mwamba huyo ambaye alidanganya kifo. Miongoni mwa watu waliopata kuona tangazo lenye picha ya mtu huyo alikuwa ni kijana Jerome, jamaa yule aliyekuwa amemwachia namba Andrea kule mapambano, huku akimsisitiza kuwa kipaji chake cha muziki kinaweza kumtajirisha. Hivyo kitendo cha Jerome kuiona sura hiyo ya mtu huyo anayetafutwa na jeshi la polisi, alistaajabu na kujiuliza kwa nini Andrea hakuamua kumtafuta kama alivyokubaliana. Kwa maana hiyo sura aliyoiona ni sura ya Andrea yenyewe kabisa. Ibana, itakuwaje mshikaji atathubutu kumchoma mwamba kwamba anapatikana mapambano kule Mbeya? Lakini wakati huo tumeona kwamba Andriano yeye anapatikana Dar es Salaam. Tena jana tu mzee Emerson kamwacha huku mjini, lakini kule mtaalamu anaendelea kupiga zeze kama kawaida. Hii ni kitu gani kimekaa hapa? Je, Andrea ni Andriano kweli? Na vipi kuhusiana na Lilian? Anafanya vipi kuweza kumwokoa Andrea na kifo kutoka katika mikono ya babake? Huu ni mwisho wa sehemu ya pili msimu wa kwanza wa simulizi yetu tamu kweli kweli itwayo Muuaji Mwenye Tabasamu. Tukutane katika sehemu ijayo. Mambo yanazidi kunoga na kutradadi. Mtunzi ni Alex wa Melazo, main director wenu. Tukutane sehemu ya pili. Ndani ya S-Mix hapo unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Ukiingia unaingia sehemu ya 3, ya 4, ya 5 mpaka mwisho msimu wa kwanza na msimu wa pili. Lakini pia kama unatumia iPhone tucheck kupitia 0677 062012.
ili kuweza kujipatia simulizi hii mpaka mwisho kabisa. Tukutane katika sehemu ya tatu, Muuaji Mwenye Tabasamu.